Kama vile ambavyo mwanadamu akinywa sumu hawezi kuishi, basi vivyo hivyo kipaji nacho kinaweza kikakutana na sumu za aina tofauti tofauti. Lakini nataka nikukaribishe ili kwamba tuzungumzie aina 7 za sumu ambazo ni kuu sana kwa wewe unayebeba kipaji, wewe uliye na maono makubwa. Kipaji chako kinaogopa sana na kukimbia aina hizi za sumu, na sumu hizi zikiingia zinaharibu vipaji vyako. Karibu katika DailyWisdomSeries ambapo unaweza ukapata mafundisho ya kila siku na hekima ya kila siku inayoweza kukuhekimisha ili upate kufikia mafanikio makuu ya malengo yako na ukageuze vipaji vyako kuwa ajira. Karibu. Kipaji ni kama kitu chenye uwezo wa kukupatia matokeo makubwa, lakini kuna vitu vinavyoweza kukiharibu kwa taratibu, na sumu kuu unaweza kuifanya kwa aina mbalimbali. Bahati mbaya ni kwamba nyingi ya sumu ambazo zinazoua kipaji zinatengenezwa na mbeba kipaji mwenyewe. Hiyo ni bahati mbaya. Nyingi ya sumu, narudia, nyingi ya sumu zinazoua vipaji vyako, nyingi ya sumu zinazokuharibu katika kugeuza kipaji kuwa ajira na kuanza kufanya kikulipe, mara nyingi anayetengeneza ni wewe mwenyewe. Kwa hivyo sasa nataka nizungumzie aina 7 za sumu ambazo zinazoua kipaji kwa haraka sana. Sumu ya kwanza ni kujilinganisha. Hii ni mbaya mno. Nakumbuka kuna wakati ambapo nilianza kutumia sumu hii katika kuharibu vipaji vyangu pasipo kujua. Unakuta unaanza kupima mwanzo wako kwa matokeo ya mtu mwingine. Unaangalia matokeo ya mtu mwingine unasema na mimi nikianza nataka nianzie hapa. Na ndio maana utakuta wengine wanasubiri wapate kiwango kile kile ambacho fulani alichokipata cha fedha ili apate kuanza. Wengine wanasubiri wapate kiwango kile kile cha elimu alichokuwa nacho mtu fulani alipoanza kubadilisha kipaji chake kwa ajira, au alipoanza ataka kukibadilisha kuwa kianze kumlipa, anasubiri apate mtaji ule ule. Kumbuka wewe sio yeye na yeye sio wewe. Kujilinganisha kunaua kipaji chako sana tena sana. Ukikosea katika hili utajikuta unaanza kuangalia matokeo ya mtu mwingine. Utaanza kujiuliza kwa nini yeye na wala sio mimi? Mbona mimi bado niko tu hapa? Utaanza kuangalia kwa nini yeye anapata pesa zaidi, kwa nini yeye ameshapata followers wengi kuliko mimi, kwa nini kipaji changu hakijulikani? Hapa ninakuambia ya kwamba sumu nambari 1 ambayo unaitengeneza mwenyewe na ambayo inakuharibia ni kujilinganisha na watu wengine. Usijilinganishe na mtu yeyote. Wewe hauko kwenye vita na mtu yeyote, uko kwenye vita na wewe mwenyewe. Haujapigana na mtu, unapigana na wewe mwenyewe. Ukielewa ya kwamba ni maisha yako ndio unataka kubadilisha, sio maisha ya mtu mwingine, kwanza utatumika kwa nidhamu ya hali ya juu, kwa sababu unajua ya kuwa unatumika ili kupambana na wewe mwenyewe. Sumu ya pili ni kukosa nidhamu. Hili nimelizungumzia sana na nitaendelea kulizungumzia maisha yote. Kwa kila aina ya kipaji unahitaji aina fulani hivi ya nidhamu ambayo inayokusaidia ili upate kusonga mbele, tofauti na namna ambavyo watu wanavyofikiri. Pasipo nidhamu, kipaji chochote kile kitakufa. Nidhamu ni kwa maana ya discipline. Unajiwekea discipline. Una kipaji lakini hukifanyii kazi kwa uthabiti. Unafanya leo alafu baada ya wiki tena ndo unafanya, au baada ya miezi miwili ndo unafanya. Na sisi tunajua matokeo yanayotokana na kuanzisha kitu alafu unakiacha tena baadaye unarudi. Ni kama vile mtu ambaye umekata tamaa. Usikate tamaa. Jenga nidhamu yako ambayo ikuwe ni system ambayo inaweza kujirudia kila kila mara. Kumbuka mambo unayoyafanya kila siku yanatengeneza tabia, na tabia yanatengeneza pia utu. Kwa vile kuwa na nidhamu, tengeneza nidhamu ambayo inaweza kukuletea kile kitu ambacho kinaitwa consistency, ambayo ni consistency ambayo inakusaidia uwezo ule wa kufanya kitu kila mara kila mara. Ni nidhamu peke yake ndio inayoweza kukusaidia, lakini pia faida unayoona kwamba itatokana na kile ambacho unachokifanya inakufanya udhibiti nidhamu yako. Na sumu ya tatu ambayo lazima uiogope na ni hii ambayo ninaita kuogopa kuonekana. Unaogopa kuonekana. Kunafika kipindi ambacho wabeba vipaji, watu walio na vipaji wanaogopa kuitwa kwa majina. Wanaogopa kuitwa kwa majina ya kile wanachokifanya. Nakumbuka leo kuna mchungaji mmoja aliniita hivi, akaniita Akaniita mwandishi, nikaitika naam. Alafu akaongeza akasema pasta, nikasema naam. Akaniuliza wewe ni mwandishi au ni mchungaji? Chagua kimoja. Nikamwambia sitaweza kuchagua kwa sababu vyote viwili vinanistahili. Kunafika kipindi ambacho ninafanya kazi ya uchungaji, kunafika kipindi ambacho ninafanya kazi ya uandishi na vyote ninaviendesha. Sitaogopa kuitwa kwa majina kama na yale. Kwa hivyo sasa unaona namna ambavyo watu wanaogopa kuonekana. Una uwezo lakini unaogopa kuweka mbele ya watu. Hapa nataka niweke pointi hapa. Kunafika kipindi ambacho unasubiri kupata vitu vizuri ili uambie watu. Kuna nyanja ambazo au sehemu ambazo unataka kwanza uboreshe. Unataka upate kwanza mavazi mazuri ndipo uoneshe. Unataka upate kamera nzuri ndipo uoneshe. Unaona oga au wakati mwingine unaona aibu kwa kuwa labda watu walio na kipaji kama kile cha kwako ni wengi tu sana katika mtaa wenu, au labda ni wengi katika jamii yako, katika shule yenu, alafu unaanza kuogopa, unaanza kuhofia watu watakusemaje. Hapana, usiogope watu watakusemaje. Ogopa watu watakusemaje ikiwa hukufanikiwa katika maisha yako. Narudia, usiogope watu watakusemaje unapoanza kufanya kitu ambacho ulidhamiria kukifanya. Uogope watu watakusemaje ukishindwa kufanikiwa katika maisha yako. Sumu ya nne ni kutaka mafanikio ya haraka. Hii imewaua watu wengi. Wakati unapokuwa ni mbeba maono, unakuwa ni mbeba vipaji, usitake kukimbia kwa uharaka. Usitake kukimbia kwa uharaka. Hata kwenye maandiko matakatifu tunaweza tukasoma ya kwamba Mungu anataka watu wapate kutulia na kuvumilia. Ninakumbuka katika kitabu cha Isaya 30 fungu la 15, Biblia inasema ya kwamba nguvu zenu zitakuwa katika kutumainia na kutulia, lakini ninyi hamkutaka. Ina maana tulitaka kwenda kwa uharaka sana, tukataka twende haraka sana, ijapokuwa nguvu zetu zingekuwa katika kutulia na kutumainia. Unataka mavuno kabla hujapanda na kulima. Panda kwanza, kwa sababu kuna kipindi cha kulima, kuna kipindi cha kuvuna, kuna kipindi ambacho lazima umwagilie maji, kuna kipindi ambacho ukusanye mapato, kwa maana ya kusema mavuno yako uyakusanye ili ujiandae kwa ajili ya kupanda mbegu katika msimu unaofuata. Kwa hiyo usitake kupata faida ya haraka sana au mafanikio ya haraka sana. Ndio maana wengi walidanganywa kwa sababu walikuwa na vipaji vikubwa, lakini wakadanganywa kwamba kuna mganga fulani ambaye angewasaidia ili vipaji vyao vipate kujulikana, kuna mchawi fulani, kuna nguvu fulani, kuna mchungaji fulani ambaye akikuombea alafu ndipo mafanikio yako yanakuja kwa haraka. Wakadanganywa sana kwamba kuna chumba cha maombi ambacho ndani yake ukiingia ndipo nyota yako inang'aa zaidi. Wengine wakaambiwa kwamba waliibiwa nyota, japokuwa walijiiba wao wenyewe, wakajipa sumu wao wenyewe kwa kutaka wafanikiwe kwa haraka sana. Sumu ya tano ni kukataa kujifunza. Unaweza ukasema nina kipaji, kana kwamba kipaji kinamaanisha tayari umefika kiwango cha juu. Kipaji sio ujuzi ambao unaendelea pasipo mazoezi ya kila siku. Kila kipaji ulicho nacho, kuna watu waliotangulia kuwa nacho, kuna mambo walioyafanya na inabidi ujifunze ujuzi waliokuwa nao. Kuna ujuzi wa kuendekeza kipaji. Ujuzi wa mwimbaji sio ujuzi wa fundi cherehani. Ujuzi wa mcheza mpira sio ujuzi wa mwandishi. Ujuzi wa mwandishi sio ujuzi wa mchekeshaji. Ina maana inaomba utafute kujifunza kila mara ili kwamba upate kukua, na wote waliofanikiwa wamejifunza kila mara na kila mara, wakaendelea na kuendelea. Alafu sasa nitake kuzungumzia sumu ya sita ni kukosa soko au kukosa kuingia sokoni. Umeshajua unachoweza kufanya, lakini hujui nani anakihitaji na kwa nini akulipe. Kwa hiyo umeshajua mambo yote ambayo unataka kuyafanya, lakini unashindwa kuyafanya. Hiyo ni sumu kubwa. Ndiyo maana inaomba kila mara tafuta kujua ni nani anahitaji kipaji chako, ni nani ambaye atakulipa, kwa sababu gani akulipe, ni nini ambacho umeongeza kwenye soko ambacho mtu mwingine atakuja kukinunua kwa sababu wewe umekiongeza kwenye kile kile kipaji chako. Wako wengi walio na aina ile ya kipaji, na mkishafika sokoni, kwa maana ya kusema mnaanza kutoa huduma zenu, Kwa nini watu wakutake wewe wasimtake yule? Na kwa hivyo sumu ya mwisho na ndiyo mbaya, nimeizungumzia katika somo ambalo lililotangulia. Hii ni sumu mbaya sana na inayoua kipaji kweli kweli, nayo ninaita kulewa mafanikio. Kulewa mafanikio. Baada ya kupata nafasi, pesa au umaarufu, unaacha kukua na kupoteza kusudi. Kusudi lililokufanya ufike mahali ambapo umeshafika, unaanza kulisahau. Mbinu zilizokufanya ufike, nidhamu uliyoitengeneza pale mwanzoni ili ufike pale ulipo sasa, unaanza kuitupilia mbali. Na ninapofanya masomo haya, sijayafanya tu kwa sababu tu ninataka wewe usikilize. Ninataka upate kubadilika na ubadilishe kipaji chako kuwa ajira. Sumu hizi uziepuke, kwa sababu nyingine unajitengenezea mwenyewe. Nyingi ya sumu unazitengeneza wewe mwenyewe. Na kwa sehemu kubwa, asilimia kubwa sana, watu walio nje wanaweza wakaharibu kipaji chako, lakini kwa asilimia kubwa sana ni wewe. Wao wana asilimia chache tu. Na hii sio kusema kwamba hawana impact yoyote kwa vipaji vyako, lakini inategemea umejengaje ukingo wako kusudi vipaji vyako visiharibiwe. Ni kama vile mkulima ambaye anaona ya kwamba kuna ndege wanaokuja kuharibu mazao yake, halafu anatengeneza mikakati yote na mbinu zote ili kwamba wale ndege wasiharibu. Wale ndege wachukueni kama wale watu wanaotaka usiendelee mbele. Lakini pia yule mkulima awe ni wewe. Je, mkulima utapachika mikono yako kwa sababu kuna ndege wanaokuja? Unapokuwa umefanikiwa kuona mbegu zako za mtama au za mahindi zimeiva kwenye shamba lako, je, utarizika na kubaki pale umepachika mikono ukaanza kula na kusaza kwenye yale mahindi au kwenye ule mtama, halafu ukasahau kile ambacho kilikufanya ufike hapo? Sasa nataka uelewe, kipaji hakifiki kwa sababu hakina uwezo. Hakifi tafadhali. Kipaji hakifi kwa sababu hakina uwezo. Mara nyingi kinazoofishwa na namna mwenye kipaji anavyokisimamia. Kwa hivyo ninataka kwamba Mungu akujalie neema ili sumu hizi upate namna ya kuzikwepa. Je, kuna sumu nyingine ya kipaji unayodhani inaharibu kipaji na ambayo ungetaka tuizungumzie? Mimi nitafurahi kukusoma kwenye comment. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata masomo yetu. Naamini tutakutana kwenye kilele cha mlima wako wa mafanikio. Naam, kumbuka, kwa sababu mafanikio ni haki ya wote, unaweza kutimiza malengo yako pia. Sio, lakini jifunze.